A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Ndugu watazamaji na wasikilizaji wetu watukufu, ningependa nitumie fursa hii au nichukue fursa hii kuwaalika katika tukio adhimu, tukio ambalo ni makubaliano ya viongozi wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA pamoja na washirika wetu wa maendeleo katika mkoa wa Mwanza. Kama mjuavyo, BAKWATA mkoa wa Mwanza tunao mpango kazi wa miaka 5 katika kuhakikisha tunaendea maendeleo na tukaweka vipaumbele vyetu. Miongoni mwa vipaumbele vyetu ilikuwa ni kuanzisha ujenzi wa vituo vya afya, na vituo hivyo makusudio ni kujenga vituo 7 kwa maana ya wilaya zetu 7 za mkoa wa Mwanza, nikimaanisha Nyamagana, Ilemela, Kwimba, Magu, Misungwi, Sengerema na Ukerewe. Mchakato wetu ulianza mwaka 2020 na vikao vya ndani, mambo ya kwenda wilaya kwa wilaya, hatimaye 2021 tukaanza kila wilaya kujenga kituo cha afya. Tulianza mkakati wa ufunguaji wa akaunti, kuwaunganisha Waislamu bila kujali kwamba ni kiongozi wa baraza au yuko nje ya uongozi wa baraza. Lengo letu sisi, huyu ni Muislamu na huduma inayokwenda kutengenezwa ni kwa manufaa ya Uislamu na sio Uislamu tu, kwa manufaa ya Watanzania wote, kwa maana ya binadamu. Kwa sababu tunapojenga kituo cha afya ni imani yetu hakitamkidhi au kumsaidia Muislamu tu, hata asiyekuwa Muislamu. Na kwa lengo la kuleta umoja baina ya Waislamu na kwa lengo la kuendelea kuondoa ile sui tafahum, uelewa mbaya dhidi ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, na katika nia ile ile njema ya kutengeneza na kujenga uaminifu, tukasema tutapofungua zile akaunti zetu tuwahusishe hata wasiokuwa viongozi wa baraza wawemo ndani, waone kile kinachokusanywa. Na mkakati wetu ikawa sasa ni kuanzisha kufanya harambee. Mtakumbuka 2021 ile tukafanya harambee, 2022 tukafanya harambee kubwa pale katika viwanja vya Nyamagana, na mgeni rasmi alikuwa Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Daktari Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana. Yako yaliyopatikana, viko vilivyopatikana kwa maana ya pesa, vitu, na alhamdulillah kwa yale yaliyopatikana yametuwezesha kuendeleza ujenzi wa kituo chetu cha Ilemela, kwa maana ile OPD, jengo la wagonjwa wa nje. Kwa hatua fulani tukaenda Sengerema, tulikuwa na shule pale, tukaamua kubadilisha matumizi, kukata partition katika ile ile shule na hatimaye kuanza kuirekebisha ikae katika muundo sasa wa kituo cha afya. Lakini tukaenda Misungwi, tukaanza ujenzi wa OPD, msingi na kila kitu. Tukaja Nyamagana, kwa sababu ya uhaba wa ardhi tulionayo, tukaona tutajenga hospitali ya ghorofa 3, kwa maana tutakwenda juu. Sasa makubaliano ya viongozi wote wa baraza kwamba kwa kuwa watu wana mambo mengi ya kufanya na njia ya kutupatia pato la kuendeleza haya, mbali ya vyanzo vya mapato vya baraza lenyewe, yani mbali ya uwezo wetu wa ndani wa baraza, lakini tunategemea usaidizi wa watu wema, Waislamu na wasiokuwa Waislamu wanaoweza kusaidia jambo hili, lakini tunategemea nguvu kazi ya Waislamu na wasiokuwa Waislamu wa mkoa wa Mwanza. Sasa katika hili eneo namba 3 la kutegemea nguvu kazi na Waislamu na wasiokuwa Waislamu, tukasema tutakuwa tunafanya harambee moja kila mwaka. Kwa hatua tuliofikia sasa itatufanya kila mwaka tuwe tunajenga, tunafanya harambee moja na kile kinachopatikana kinakwenda kufanya kitu fulani. Lakini katika mfumo wa kutengeneza uwezo, kujenga uwezo kupitia rasilimali watu, kama hili litaimarika, mbali ya ujenzi tu wa vituo vya afya, tunaweza kufanya mambo mengi. Tuna shida nyingi, tuna mayatima, tuna wajane, tuna ujenzi wa maofisi na kadhalika, kuna madrasa, kuna walimu wa madrasa na kadhalika. Basi tuwe na harambee moja ya kishindo hivi ambayo tunakubaliana kimkoa tutafanya hiyo harambee. Kwa hiyo tukakubaliana. Ile ya kwanza tuliifanya kwa njia ya kushirikiana, tulitembea mikoa kadhaa, karibu mikoa 9, 10 ya Tanzania. Baadhi walikuja kutuunga mkono kwenye harambee ile, tukafanya. Sasa makusudio yetu si kufanya sasa kila mwaka. Kwa mwaka jana, nikimaanisha Ramadhani iliyopita, tulianza tukafanya kitu kinaitwa Badri Day. Tulianza tukafanya pale Furahisha, mtakumbuka, likawa jambo kubwa zuri, na kwa kuwa lilikuwa linatoka kwa mara ya kwanza, uelewa tukulielewa ilikuwa hawajalielewa, na sisi tumechukua kuita Badri Day siku hiyo ya harambee yetu kwa munasaba wa Ahlul Badri. Ni yote mnajua kwamba katika Uislamu viko vita ambavyo Waislamu walipigana kwa njia ya kujitetea pale walipoonewa, pale walipodhulumiwa, pale walipodhalilishwa, waliamua kujitetea. Maana ukisikia Waislamu wamepigana, hakuna mahala Waislamu wameanza au wameonea au wamesababisha, isipokuwa mara zote Waislamu wamekuwa wakijitetea na kujilinda, kukataa dhulma. Sasa Waislamu wale kwenye miaka hiyo walipigana Waislamu 313 na wakalishinda jeshi la watu 1000. Hiyo ni siku katika historia ya Uislamu haiwezi kusahaulika, inaitwa siku ya Badri. Sasa na siku hiyo ilitokea, ilikuwa mwezi 17 Ramadhani. Kwa hiyo sisi katika mkoa wa Mwanza toka mwaka jana tukafanya hivyo. Sasa mwaka huu tumeona jambo lile lisifanyike kwa njia ya mripuko au kwenda spidi, kwa sababu ni jambo letu tumeshaamua kila mwaka tutafanya mara moja. Kwa hiyo mwaka huu nikimaanisha 1445 ambayo tutakuwa tumeshaingia 2024, mwaka huu tutafanya Badri Day tena ambayo inahisiwa kutokana na muandamo wa mwezi kama mnavyojua, kati ya tarehe 27 na 28 ya mwezi wa tatu mwaka 2024, kati ya tarehe 27 au 28, kwa sababu tarehe hizi za miladia haziendi sawa na tarehe za hijiria. Tarehe za hijiria zinategemea muandamo wa mwezi. Kwa hiyo tukio letu hilo la Badri Day mwaka huu linatarajiwa kuwa kati ya tarehe 27 na 28 ya mwezi wa tatu. Kwa hiyo Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA mkoa wa Mwanza tumeamua tarehe 27 ya mwezi huu wa 12, siku ya Jumatano, tukiwa hai na salama, akipenda Allah Subhanahu wa Ta'ala, muda kuanzia saa 9 alasiri, saa 10 na kuendelea, tutakwenda kwenye kituo chetu ambacho mbali ya jitihada mbalimbali zilizofanyika kupitia harambee, kupitia wadau, kupitia mapato yetu ya ndani, tumekamilisha jengo lile la OPD ya Ilemela kwa kulipaua kabisa, limeshapigwa bati. Kilichosalia pale ni wanasema madirisha, kwa maana milango, kusafisha, tujenge kichoma taka, tujenge maabara. Kwa hatua ya awali tuendelee kuomba vibali sasa. Nia ni kwenda kwenye kituo cha afya, lakini tunaweza tukaomba vibali ili tuanze hata na zahanati. Almuhimu tuwe tunazungumza na kitu tayari ni tangible, tunakishika mkononi kwamba hichi hapa juhudi ya Waislamu, na maeneo mengine tunaendelea. Kwa hiyo tarehe 27 siku ya Jumatano tunafanya uzinduzi wa kitu kinachoitwa Badri Day.
Kwa lugha nyepesi, tunakwenda kuwaandaa Waislamu, tunaenda kuwaandaa ndugu zetu wasio Waislamu, tunakwenda kuwaandaa wapenzi wa maendeleo, wapenda amani, wapenda umoja, wapenda mshikamano. Tunakwenda kuwaandaa ili waanze kuelewa kwamba miezi mitatu ijayo tutakuwa na tukio muhimu linaitwa Badri Day, na litafanyika katika viwanja hivyo hivyo, naamini vya Furahisha. Vibali vinaendelea kuombwa ili tutakusanyika siku hiyo. Kama wenzetu walitumia mishale, mikuki kupambana na kuuhami Uislamu, sisi tunataka kwenda pale tukatumie nguvu zetu, akili zetu, fikra zetu, uwezo wetu kuuhami Uislamu kwa kujenga vituo vya afya na kujiletea maendeleo. Yaani tunaibadilisha ile dhana. Wakati ule, wakati walikuwa wanafanya jihadi ile kupigana kutetea Uislamu kwa mali zao, nguvu zao, damu zao. Sisi tunasema tutaendelea kuutetea Uislamu kwa sababu jihadi tulionayo sasa ni jihadi ya nafsi, na jihadi tulionayo ni ya kubadilisha fikra, kuhakikisha kwamba tunaendana katika njia ya Uislamu ulio sahihi. Kwa lugha hiyo sasa tunajiandaa kufanya uzinduzi siku ya Jumatano tarehe 27 mwezi huu wa 12, itakuwa saa 10 pale alasiri. Tutafanya uzinduzi kuandaa umma juu ya tukio la tarehe 27 ama 28 mwezi wa 3, ili tuwape watu muda wa kutosha wa kujiandaa. Mwenye shilingi 10 yake, mwenye 200 yake, tuwaandae marafiki zetu, mashirika mbalimbali, taasisi mbalimbali, tutaziomba misikiti yetu, madrasa zetu, vituo vyetu, tutaziomba. Almuhimu, lengo ni kwamba nguvu zetu kama wana Mwanza, nguvu zetu kama jamii ya Kiislamu tuzielekeze sasa kwenye maendeleo. Na niendelee kutumia nafasi hii kuendelea kuwaomba Waislamu mahala popote wataponisikiliza na kuniona, ni waombe tuendelee kujenga umoja miongoni mwetu, mshikamano miongoni mwetu.